Ya Mungu, pale Mungu anaposema muda umefika, ndo muda mwenyewe. Kwa hiyo siku ya leo ujumbe wangu unaelekea kwenye kutoa unabii wa nchi, japo si siku zote nitasimama kivile, isipokuwa ni kwa ajili ya kiti ndo kimesababisha. Hicho kiti usikione hivyo, kina maana kubwa sana. Niliambiwa nimekitengeneza kwa ajili ya babangu askofu mkuu, ndio maana kimepanda kwenda hewani sana. Kama ni askofu mfupi hapo ni shida, japo wanaruhusiwa maaskofu wote kuwa makalia, lakini rasmi kwa ajili ya askofu mkuu, ndio maana kimeenda hewani, alafu kina nguvu kulingana na yeye alivyo mwili wake. Kwa hiyo nikamwambia kule kumaliza hivyo, nimemaliza kabisa vile Mungu alivyoniambia. Sasa ni zamu yake, sema amina. Na utamwona akiingia zamu utaelewa, asipoingia zamu hutaelewa kitu. Akiingia zamu yake, tukisema zamu yake kuokoa, zamu yake kuponya, zamu yake kwa hili na lile, ni zamu utaiona. Lazima pawe na utofauti mara mia. Amen. Tutaenda kusoma kitabu kimoja tu, lakini somo letu la leo linasema ya kwamba kanisani pana utofauti za karama, lakini roho ni mmoja. Kanisani pana tofauti za karama, lakini roho ni mmoja. Kanisani pana utofauti, kuna tofauti za karama, lakini roho ni mmoja, akimgawia kila mmoja kama yeye apendavyo. Akimgawia kila mmoja kama yeye apendavyo. Kanisani pana utofauti, pana tofauti za karama, lakini roho ni mmoja, akimgawia kila mmoja kama yeye apendavyo. Kitabu kimoja tu, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Karibu mtumishi.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11, Biblia inasema mtu anahesabu hivi. Narudia,
Au nimekosea? Basi pana utofauti wa karama. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Au haiko vile? Ni Wakorinto wangapi sasa? Hebu angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 11.
Biblia inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Mstari wa 10. Na mwingine matendo ya miujiza, Na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Mstari wa 11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amina. Kwa hiyo unapokuwa unatamani huduma ya mwingine na usione inafanikiwa kwako, elewa ni kwa sababu Roho Mtakatifu hugawia kila mmoja wetu kama apendavyo yeye. Kwa hiyo tafuta nafasi yako, tulia kwenye nafasi yako. Kama mimi nilivyokuambia, nimeelewa kumbe kila siku natakiwa niombee nchi ili nipate kuinuliwa zaidi. Nisipoiombea nchi, kumbe upande wa Mungu naonekana siko kwenye nafasi kiusahihi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo Mungu amenipa kuongea naye juu ya nchi kwa wepesi sana. Yaani ni kama mimi na wewe tunavyoongeaga. Hivyo ndivyo ninavyosikia sauti ya Mungu kwa wepesi. Nahudumia watu kwa njia ya unabii, lakini kuna uzito, kuna ugumu mpaka ujipange, ujiweke kinamna fulani kwa shida sana, na mara nyingine usijiamini. Kumbe eneo kubwa katika habari ya kuwahudumia watu, naweza nikatumia neno la maarifa na unabii kama Mungu anataka akuhudumie. Neno la maarifa, unabii kama Mungu anataka nikuhudumie. Kwa hiyo kwa kusema kwamba Roho Mtakatifu ameniita kwenye eneo hili, na maana unaniona nimeshikilia hili daftari, kwa maana ya kwamba anaongea, anapoongea mimi naandika. Mimi naandika. Kuna mambo manne nimeandika ambayo ameongea na mimi juu ya nchi. La kwanza, kuna nchi fulani watakuja kuwekeza kwa kutengeneza madawa ya binadamu ndani ya nchi. Kuna nchi zitakuja kuwekeza kwa kutengeneza madawa ya binadamu ndani ya nchi. Sio leo au kesho, natoa picha ya mbele. Uyaweke haya, uyaweke hapa karibu. Roho Mtakatifu alituambia mambo aliyokuwa amezungumza nasi na yote yakawa yametimia. Sasa alikuwa anakuletea kukuimarisha au kukuonyesha kwamba Mungu anapoongea unafuatilia. Kwa hiyo hayo mataifa manne yatakuwa yakiwekeza na kutengeneza madawa ya binadamu. Watafanya ukaguzi wale wahusika ndani ya nchi kama ilivyo kawaida. Watakuta zile dawa ziko vizuri ndani ya miaka 3 mfululizo watafanya. Lakini baada ya hapo nikaona wamewaacha huru. Naongea mbele za Bwana, na kama naongea jambo la kujitungia, Mungu anitandika niue hapa hapa. Wale watu watakapokuwa wamewekeza, wameachwa huru, wataanza kutengeneza dawa hizo hizo za binadamu, kama ni Panadol ni Panadol, hivyo hivyo. Lakini zile dawa zitakuwa na uwezo wa kufanya watu wa nchi hii kuwa na hali ya kupoteza kumbukumbu. Yaani ni hivi, umepika ugali ukaja huku ili tupate kula, halafu ukajikuta umekaa tu wala usilete chakula. Umeiona hiyo hali? Unajisomea kweli, unaona unajisomea, unajisomea, ukiweka tu daftari hivi hakuna chochote. Yaani hapo hapo. Ile dawa sio ya kuua. Ile dawa kazi yake ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo ni ofisi gani ambayo itaendelea mbele katika mambo yake ikiwa watu wake wako namna hiyo? Ni ofisi gani? Ni kazi gani ambayo utaifanya kwa uzuri ikiwa kama utakuwa na hali kama hiyo? Nimekutolea mfano mgumu kabisa kwamba mtu amepika ugali halafu anataka atengee watoto wake, halafu anakuja kukaa na watoto anasahau Yake ni kwamba watakuja watu kutoka nje ya nchi zile ambazo zimefanya huu ubaya na kuanza kuchukua maeneo yetu, mahospitalini na sehemu zote nyeti. Maana Watanzania karibu wote watakuwa wamekunywa dawa hizo. Kwa hiyo tutaenda kurudi kwenye hali ya kutawaliwa tena, kwa sababu hatuna uwezo wote wa kujitegemea kufanya jambo lolote lililo jema. Siwakatishi tamaa, iko hivyo. Na Mungu ambaye amenipa neema ya kusikia sauti yake kwa ajili ya nchi kwa wepesi sana, nikachuja mara nne nne, Roho Mtakatifu ananiambia ndivyo ninavyokuwa kwako, kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo hicho kitu kinakuja. Hiyo ni moja, liandike, litakuja litimie, una miaka imeendelea au labda bado hivi karibu utaliona. Jambo la pili, nikaona wamekuja wawekezaji kwenye machimbo yetu. Wale wawekezaji walipokuja, walikuja kama wanazana za kawaida tu, mashine za kawaida. Mara ya kwanza wakawapa kuwekeza sehemu kabisa, wakafunga na mikataba miaka 5, miaka 2, maeneo tofauti tofauti katika mikataba mbalimbali, miaka 5, miaka 2. Lakini baada ya kuwa wametia sahihi kwa pande zote, naongea mbele ya madhabahu, ndipo nikaonyeshwa katika ulimwengu wa roho mashine za kuchimbia madini zinaingizwa nyingi sana kwa kila kampuni. Naongea mbele za Bwana na Mungu ahukumu. Yaani ndani ya mwaka mmoja ukienda pale Mwadui wamechimba sana kwenda chini, lakini ni mamiaka. Unaambiwa ni mamiaka, wala hawajamaliza kwenda chini hivyo, yaani wanakutana tu na mali, wanakutana na mali. Lakini hawa nikawaona mashini zao si kama hizi zilizopo, zina uwezo wa kufanya kazi kubwa sana. Mashine moja inafanya kazi kubwa sana, sawa na mashine ya leo ambayo wanaitumia Mwadui kwa muda wa mwaka mmoja. Ile kazi ambayo itafanywa na zile mashine ni sawa na mwezi mmoja, mwaka mmoja, mwezi mmoja. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba mnaenda kubaki hamna madini ndani ya miaka 5, sehemu nyeti ambazo zina madini. Nikaona wale wawekezaji ndio wanaingiza zile mashine baada ya kuwa wametiana sahihi na serikali. Mashine za hatari zina uwezo wa kufanya kazi mpaka nikaona nyumba zingine ziko karibu na machimbo, zile mashine zinatembea ndani kwa ndani. Pakitokea mtikisiko wa tetemeko la ardhi, pakitokea hali ya mvua kubwa sana ambazo huwa zinaroanisha ardhi sana, watu watakuwa wanajikuta, yani wanajikuta sehemu imebonyea, wanaingizwa ndani, maana mle ndani hakuna mchanga. Bwana akaniambia, najua Kanaeli hiyo ni nzuri sana, maana watu wengi ninapoenda sehemu mara nyingi nanaswa kwa wepesi kulingana na hiyo. Wewe ndio Nabii Samueli bwana, waga nakuona. Mara nyingi sana nimeshikwa kwa hilo tu, kwamba wewe unarusha bwana, nakufuatiliaga sana unabii wako. Kwa hiyo hiyo ni sahihi. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine na kuhubiri wewe, lakini lengo langu ni pale, na nimeomba sana Mungu, yaani nchi yetu nafuu, wawe wanawapa wazawa haya mambo ya madini kuchimba, wanunue tu mashine zao kwao na walizike na hizo hizo. Lakini kule tunakoelekea kuna mataifa yana mashine ambazo sio hizi, watakapokabidhiwa tu wakafunga mikataba yao, yani watazileta kwa haraka, halafu mwaka mmoja sawa na miaka 5 kwa mashine zilizopo, tutabaki hatuna kitu. Haya, hebu niambie, tumekuwa itakuwa hivyo, tumekuwa wajinga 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 wajinga, kwa sababu tunapoteza kumbukumbu. Ujinga ule ni wa kusababishwa na wenzetu.
Wajinga hawa, haya jamaa yanakuja na mashine za hivyo kwa wajinga wajinga wenye kusahau. Bwana, nilishakupa hela zako zote, mbona nimesahau? Nyewe mmekuwa Watanzania watu wa kusahau. Nimeshakupa eti basi basi. Weka sahihi kwamba tayari tumeshapewa rasilimali ambazo tulikuwa tumekubaliana, sehemu ya mapato katika makubaliano tumeshapewa, kumbe bado. Hebu fikiria tukawe wajinga wajinga. Halafu nchi nikaona watu fulani ambao Roho Mtakatifu ndio watu hawa ambao walitufanya tuwe wajinga, nikaona wamepata upinzani na Wachina. Wale Wachina wakawa upande wa Watanzania kwa kuanza kuwatibu wale waliopoteza fahamu na kuzirudisha. Haya mataifa mawili yalikuwa hayana umoja, lakini yote yamewekeza hapa. Kwa hiyo Wachina nao wakaleta dawa zao kuanza kuua dawa za wale watu ambao wametuwekea yale madawa, lakini tukakutwa tayari pamebaki na ardhi, madini hayapo. Narudia tena neno ambalo nilishawahi kusema, nikaona sehemu moja wameikata wakaiita Zanzibar. Sio kwamba limekuwa taifa au si aje, Wazanzibari kule wataenda kuwa wengi, watakosa nafasi, watahitaji ardhi moja ya sehemu ya ardhi katika sehemu ya Tanzania bara. Kwa hiyo watakatiwa, wataanza kuchukua maeneo yani ya kujenga kila mmoja wao, lakini walijenga yote magorofa, lakini ile sehemu itaitwa Zanzibar. Niliongea sana na leo Bwana ananiambia niongee. Na hiyo si kwamba labda italeta uadui, ni kwa sababu wametoka Zanzibar karibu watu 700 wakaja eneo. Kwa hiyo walipokatiwa wakaita ile sehemu Zanzibar. Haya ni mambo yanayokuja. La tatu, kwa upande wa watumishi, nimeandika hapo, kwa upande wa watumishi, Mungu anaenda kuinua watumishi wengi sana wa kutumiwa, wakubwa kwa wadogo. Yakobo ni kama vile alikuwa anatangulia mtumishi wa kwanza alizungumza juu ya utumishi wakubwa kwa wadogo, wanaenda kuinuliwa sana. Na hawa watumishi wataambatana na imani kubwa sana. Kwa nini wataambatana na imani? Kule tunakoelekea, usifikiri mambo yatakuwa kama yalivyo. Kwa watumishi, vita katika ulimwengu wa roho ni vikubwa, yaani kushindana na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Hivyo itahitaji imani ya kusimama hasa kwa watumishi, kwa mtu aliyeokoka. Kuacha kujichanganya kule, kuhitaji msaada ni pale atakuwa amejisimamia mno, amesimama hasa, sio hivi amesimama simama. Maana mashambulizi ya adui yanaenda kuwa makubwa sana kupita unavyofikiria. Mnaangalia, naona stori sehemu zingine kwamba Irani watoto wa miaka 12 anavalishwa silaha kwenda kupigana. Vipi hapo? Miaka 12 mpaka watoto wanalia kwamba nimeathirika, siwezi kusoma, nikaelewa kwa sababu hii ya jambo hili. Watoto miaka 12 Iran wanavalishwa magwanda ya jeshi kwenda kupigana. Unafikiria patakuwa na amani tu namna hii? Bwana aliniambia kuna taifa hapa karibu, tunalo taifa. Huu ni unabii. Bwana aliniambia hapa sasa ni unabii, sio kwa ajili ya neno jingine, ni unabii. Kuna taifa, kuna mataifa haya haya ambayo sasa hivi tuko urafiki. Kuna taifa moja litaleta hali ya kupigwa na taifa kubwa, na wakati litakapokuwa linapigwa mara nyingine silaha zao Watakuwa sijui ndio wanakosea au inakuwaje, zitakuwa zinatua nchini. Pale zitakapotua zitapiga sana watu. Kuna taifa ambayo ni majirani tunao vizuri, watalikorofisha taifa kubwa kwa maneno yao, kwa kujifanya wako upande fulani na maadui wa taifa litakalo watandika. Litaanza kuwapiga, litapiga siku moja tu, halafu litaharibu sana lile taifa. Halafu mapigo mengine yatadondokea pembeni mwa nchi yetu, watu wataisha sana. Liandike tu. Japo Mungu anapozungumza jambo jema, manake tuombe litimie, jambo baya tuombe lisifanyike. Haya yote yaliyo mabaya lazima nitasimama kuomba. Manake Mungu anapokujulisha ujulishe nchi, lakini unapewa jukumu la kuomba. Kwa maana nyingine, Mungu anakuheshimu katika nafasi hiyo. Anaweza akakuheshimu, lakini akawa na msimamo wa kutokukusikia juu ya maombi yako, juu ya kile ulichoambiwa. Anaweza akakuambia, kumbe ana maana ya kwamba wewe kama utasinzia itakuwa hivyo. Kipindi cha corona nilikuwa nacho kabisa vizuri sana. Hata Magufuli alipokuwa anakataa, mimi nimeshawaambia, nimeona vumbi linatibuka linakuwa la manjano, katikati jeusi la kuua corona, haitakuwa kama nchi zingine. Ikawa hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa watumishi, Mungu anaenda kuinua watumishi wengi, wakubwa kwa wadogo, wenye imani iliyosimama. Na watumishi wengi sana Tanzania wanaenda kuzaliwa. Yaani si kuzaliwa kuzaliwa kama watoto walivyoletwa. Yaani Mungu anaenda kuanza na watumishi wengine wapya wengi. Tanzania Mungu anayo mpango mkubwa sana mzuri. Na Mungu anapokuwa ameweka sehemu kwa ajili ya makusudi yake fulani, mwanadamu hawezi akayapinga wala nchi haziwezi zikapinga. Hapa Tanzania Mungu ana makusudi mazuri. Ndio maana nimewaambia juu ya watu kuwa wajinga wajinga, lakini nikaona taifa la China limesimama kuanza kuua dawa zilizowaingia, wanarudi kuwa wazima. Lakini walipokuwa wazima hivyo tayari mali zimeshaenda. Kwa maana nyingine Mungu anatuambia tuombe sana kupingana na mataifa yenye hila ya namna hiyo. Lakini kama hujapewa mzigo, wala sikulaumu, nitaomba na wale walio na mzigo huu.